Ikiwa ni siku mbili zimesalia kuweza kucheza mchezo wa kimataifa wa kuweza kunyang'anyana pointi tatu muhimu, Young African dhidi ya Al Merrikh ambao wanakwenda kukutana katika uwanja wa Pele Stadium pale Luanda, uwanja ambao awali ulikuwa unaitwa Amahoro National Stadium, ambapo mpaka sasa magari kadhaa yameshajaa ya klabu ya Young African, ambapo walitangaza nauli ya usafiri ni 150,000 go and turn, ambapo mpira kwanza umeweza kupongezwa na moja kati ya wachambuzi wa kutoka EFM, ambapo ameweza kuzungumza transformation ya mpira wa miguu Tanzania, ambapo mwanzo ulikuwa unaonekana kama wa kihuni. Ameyazungumza Jemedari Saidi kupitia kipindi cha EFM, ambapo ameweza kusema Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe wameweza kuchachusha mpira wa miguu Tanzania, wanastahili pongezi. Lakini kwa upande mwingine mambo yamekuwa ni mengi sana, ni pale ambapo Ally Kamwe ameweza kutoa takwimu ya klabu ya Young African kuweza kuchukua nafasi ya tatu kwa Afrika kuwa ni klabu kubwa sana inayosadikika kuwa na pointi 145, ambapo nambari moja ni Al Ahly. Na baadaye mambo yamekuwa ni mengi sana, na hii ni baada ya watu kuisoma, kuizungumzia na kuweza kuhusanisha kwamba hizi ni taarifa za uongo, na Ally Kamwe ameweza kukanusha. Ndugu mtazamaji, wewe unazungumzaje kuhusu taarifa hizi za Yanga kuwa nafasi